Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Bado tuko na Ras Kajole, lakini kabla ya kuendelea, pia wasikilizaji zetu msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia, na pia tunapenda kutoa shukran sana kwa watu ambao wanatusaidia kuhusu taa kama hivi. Unaona sasa hivi video zetu zinatoka zikiwa zina high quality kidogo kwa ajili ya mwanga wa taa unakuwa uko safi kabisa. Hata Ras Kajole sasa hivi anaonekana mpaka shavu lenyewe linaonekana. Kwa hiyo tunashukuru sana ndugu yetu Bab Chidi, yani Bab Chidi tunakupa big up sana, na Bab Chidi hongera kwa kuchukua na pia Bab Chidi leo kaoa bwana.
Sefu bwana. Big up sana. Kwa kuliona hilo yani kule huko huko.
Kaoa huko kwa Dubai. Kwa Bab Chidi tunakupa sana hongera sana, Mwenyezi Mungu inshallah kujalie katika ndoa yako hiyo, na pia kwa kutuweza kutuletea taa yetu hii adhimu ambayo umetununulia taa ukatuletea, ukasema ndugu zetu bwana, taa anapelekea Tanzania huko na wapate kurekodi vizuri.
Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo tunakushukuru sana Bab Chidi.
Weza kufanya mambo yetu sisi.
Yeah, tunazidi kumwaga moto pia na Ras Kajole hapa. Lakini pia kabla ya kuendelea, tulizungumza swala lile la Mr. Jalali. Pale Mr. Jalali tulipoishia kwa Mr. Jalali, sasa tunarudi nyuma kule kwa Mr. Lee, au sio?
Yeah, nyumbani.
Tunarudi nyuma kwa Mr. Lee. Kwa hiyo Mr. Jalali kidogo tulimgusia gusia kidogo, watu wanataka stories za Mr. Jalali. Kwa hiyo tumezipush kidogo mbele afu tukarudi nyuma, tupo kwa Mr. Lee. Lakini pia kuna mdau mmoja alisema kwamba bwana Ras Kajole hajatuambia wale mbwa wa Ngulego, wale mbwa wa Bunju waliishia vipi?
Mbwa wa Bunju.
Ona hakuhadithia story ya pale mbwa wa Bunju ilishaje tena mpaka leo wale mbwa kidogo, afu tunarudi kwenye story yetu ya nyuma.
Da. Bunju wale mbwa wake watatu wale. Tele Branchi, na mwingine alikuwa anamuita nani? Bwana, nifurahisha kweli. Walikuwepo watatu, kulikuwa na Tele Branch na Bota nadhani hivi. Na mwingine sijui alimpa jina gani yule. Wale mbwa bwana Bunju alitokea kuwaacha, aliwaacha kule Filipi. Kuna mtu aliwataka wale mbwa.
Okay.
Ikabidi amwachie yule jamaa, alikuwa ni mbongo naye. Lakini alikuwa mara kwa mara anakwenda kuangalia mwenyewe. Anazunguka kule, anakwenda anaangalia, anarudi.
Anarudi. Okay. Sawa.
Basi ndio hivyo ilivyokuwa Babu Sefu.
Tuendelee pale na story yetu ya Mr.
Kwa Mr. Lee.
Lee.
Basi Babu Sefu nilivyorudi nyumbani, nilivyoachana na Kunjani. Kunjani alikwenda zake nini Woodstock. Mimi nikarudi zangu kwa Mr. Lee nyumbani. Ile Jumapili. Basi narudi nyumbani Babu Sefu, da, nimetulia kule nyumbani. Mimi mwenyewe kama mimi yani. Nafikiria yani, huyu Ngulego mbona ana kiu sana na hela. Mimi ndo nilimuonyesha kwa yule Kunjani, mimi ndo nikamchukua.
Ukamchukua.
Nikaenda naye sehemu kama kule Long Street, au sio bwana, tukarudi. Lakini badala ya kuja kumuona Kunjani, yeye haraka sana kalilia hela.
Akalilia hela.
Mimi nikawa najiuliza huyu jamaa yuko na mawazo gani huyu, au yuko ana nia gani?
Namna gani?
Lakini baadaye pale pale nikaja nikafikiria, nikajua kwamba huyu alijua labda sisi
Mpunga.
tushachukua hela. Ndio maana yeye akafanya vitu kama kutoka na bunduki kuja kuzitengeneza pale mbele ya macho ya Kunjani, au sio bwana, akarudi nazo akaziweka huko.
Kama vile.
Nikasema huyu mawazo yake alijua sisi tumeshachukua hela, tunataka
Tumzunguke.
mimi na Bunju ili tumzungushe zungushe.
Na Bunju.
Basi ikawa mimi nimeshamuelewa yani kwamba alipokuwa alikuwa yuko sehemu gani.
Position yake yani.
Nikasema basi mwache kwamba alielewa hivi lakini sio hivi. Basi Jumapili Babu Sefu nilitulia sana nyumbani pale. Sina la kwenda kufanya. Mwenyewe nikikaa sana pale nyumbani siku za Jumapili ikiwa sina la kwenda kufanya, huwa natoaga toaga magugu katika garden mle. Majani yale yanaua maua yale. Huwa natoa toa yani. Tools zote za garden nazo ndani. Basi ile Jumapili nikatoa toa nikakata nyasi vizuri mle ndani. Basi nikarudi zangu ndani Babu Sefu. Mimi sina kitu cha kunifanya moyo wangu utulie au nijisikie salama zaidi ya kuvuta unga, madawa.
Madawa. Ipunguze kidogo.
Umeona Babu Sefu?
Sina yani kwa wakati ule yani. Unaona bwana Babu Seif. Basi nilipomaliza zile shughuli zangu nikajimwagia maji. Si unajua mteja alivyo Babu Seif.
Mm.
Kama hana unga hawezi kuoga.
Mm. Kama hana unga
Haogi mteja.
hata siku moja. Na ndio maana kwa mateja wengi wanakuwa ni wachafu pia.
Kama hana unga hawezi kuoga. Kwa sababu atakapooga tu akiwa hana unga tayari arosto anaanza kuisikia.
Kusikia.
Unaelewa Babu Seif?
Yeah.
Basi mimi nikajimwagia maji ndani mule, nikachukua mambo yangu nikaanza kugonga, nikagonga, nikajisikia niko vizuri, nikawa nimetulia ndani. Sana Babu Seif, najua hii kuacha unga imenisumbua kichwa wewe. Nikikaa ndani naona da, unga mimi nitauacha lini huu?
Mm.
Lini mimi nitakuwa niko huru kutoka katika hii minyororo ya unga hii?
Mm.
Nikasema no sweat. Sikufichi Babu Seif, siku hiyo yani nilijua kama na uchizi fulani. Nikasema mimi kuanzia leo nauacha unga kuuvuta. Basi nilikusanya ule unga, ilikuwa kama gramu 3, nikazikusanya ndani mle zote zile gramu 3.
Mm.
Nikaenda chooni, nikatia chooni, nikaflash. Yeah, ikaondoka ule unga. Nikawa nimetulia ndani sasa peke yangu. Nasema tuone litakalotokea, wacha litokee, wacha liwe hii.
Naliwe. Mm.
Basi mimi nikalala mpaka Jumatatu. Sikufanya lolote mle ndani, nikalala mpaka Jumatatu. Jumatatu Mr. Lee ananiamsha asubuhi asubuhi, Abdul, let's go to work Abdul. Basi nikaingia ndani ya gari naye, nikaenda naye petrol station.
Mm.
Kafanya kazi mpaka mchana. Sasa ile mchana ile Babu Seif ndo ikaanza sasa rosto, naanza kuisikia rosto.
Kusikia. Mm.
Nikasema leo wacha liwe itakavyokuwa, wacha iwe tu hii.
Aliwe.
Nikawa nimetulia pale kwenye kiti changu kwenye ule mti kule.
Aha.
Basi naomba Babu Seif ule kutulia, nikaanza kusikia ovyo yani tumbo la nguruma. Nasema leo wacha iwe itakavyokuwa, wacha iwe.
Ndo mashuza na kutoka hapo.
Tumbo la nguruma kinoma. Mimi nimetulia tu kimya, nasikilizia, nikaenda nikanunua sigara Peter Stuyvesant nikavuta. Nilivyovuta tu ile sigara, mama, hiyo arosto ilivyoanza Babu Seif, sio mchezo kama imeenda kuchochea.
Mm. Mm. Yaani kama umeenda kuchochea vile.
Hiyo arosto ilivyoanza, imeanza arosto ya ajabu.
Mm.
Unaona Babu Seif?
Mm.
Mpaka sasa nikawa nasikia kama vile kizunguzungu, macho yale yamejua na ukungu fulani mweupe.
Kizunguzungu. Eh.
Sema hii unga ya, wacha tuone. Basi nikatoka kule nikaenda zangu kwa Mansuri mle ndani ya take away.
Mm.
Nikamwambia Mansuri, mimi nachukua Coca-Cola hii.
Yote.
Akaniambia you can take Abdul.
Yote?
Nikachukua Coca-Cola.
Mm.
Nikachukua Coca-Cola ile naye 300 millimeter, 300 mm.
5 au so 5 millimeter, so 5, so koma 5.
So koma 5 300 millimeter nikanywa Coca-Cola. Nikarudi zangu kwenye kiti kule. Babu Seif, sio mchezo, nilianza kutapika pale kwenye kiti. Tapika ile mbaya, tapika nyongo ile kibao, nikijizuia natapika. Nyongo ya kijani mpaka natoka jasho Babu Seif. Tapika kinoma nyongo mpaka pale chini poka pamechafuka unaambiwa. Ikaja bonge moja la mlegeo.
Mlegezo huo.
Yani hiyo tingisha hiyo.
Kila sehemu ilikunyong'onyesha
Zote sehemu unaambiwa. Basi nikawa nachukua ule mchanga pale chini na vidole na kusanya na ziba yale matapi.
matapishi.
Nikaziba fresh yale, nikakaa nimetulia. Mara ikaja tena. Babu Seif nilikuwa tika tika unaambiwa.
Tika?
Tika tika, yani ile nimenyong'onyea kila sehemu.
Mm.
Kuamka pale kwenye kiti kwenda pale petrol station siwezi.
Mm.
Nikawa nimetulia pale pale kimya. Mpaka saa 11 Mr. Lee anafungua kule ananiita Abdul. Mimi nimekaa namwangalia tu pale.
Alijua kama unaumwa.
Kaita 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 ile mbaya. Mimi namwangalia na yeye ananiona. Sasa najiuliza yule mbona Haji huku eh.
Namwita Haji.
Basi ikabidi mwenyewe akateremka kule kuja mpaka pale. Abdul, what's happening? Nikamwambia, Mr. Lee, I'm too sick man. You can see I vomit here. Akaangalia akamwambia, Abdul, what the problem? Nikamwambia, I don't know what the problem, Mr. Lee. Pale pale nimesimama naye nikatapika tena Babu Sefu. Kanambia, Abdul, let's go home. Sikuenda kule, nikaa nimekaa pale pale. Basi alienda kuichukua gari akaileta kule kule ng'ambo ya barabara kule. Mimi nikatoka nikaingia nyuma, kiti cha nyuma nikakaa mpaka home. Yeye akaenda kufika home, mimi nikawa nimekaa kwenye gari pale. Akaniambia, Abdul, waiting inside the car. Akaingia ndani akaweka vitu vyake, tukatoka tena mle ndani. Tukaenda mpaka kwa dokta mmoja Muhindi, mpaka pale kwa Muhindi. Nikainuka nikaingia ndani kwa dokta. Dokta akaniangalia akanipima nini, akamwambia, Mr. Lee huyu ngoja tumtie maji Babu Sefu.
Maji.
Basi Babu Sefu nilitiwa lita zile chupa zile za hospitali kutokea ile saa 11 ile mpaka asubuhi alfajiri nimetiwa chupa 10, sijui glucose, sijui kuna nyingine nini nini, yani chupa 10 zote naambiwa mpaka ile asubuhi.
Zile. Zote za vitamini kila kitu.
Sasa kidogo najisikia na nguvu fulani.
Afadhali.
Mr. Lee ile asubuhi kabla kwenda kazini akapita, Abdul, how you feeling? Nikamwambia, now I'm feeling fine, Mr. Lee. So now you can go home. Nikamwambia, yeah. Akaniambia, let's go home. Akanichukua pale tukarudi mpaka nyumbani. Akaniambia, I'm going work man. So anything happen you can phone to me. Nikamwambia, okay Mr. Lee. Basi vile anatoka, hajatoka akaniachia randi 500. Katia mfukoni ile randi 500 nikaenda zangu ndani. Ile naingia ndani tu Babu Sefu naambiwa, wacha nianze kuharisha humu ndani. Yaani nilipoingia tu ndani ile tumbo nikaenda kule chooni harisha.
Mweusi.
Uchafu ule wa tumbo Babu Sefu. Harisha, iliharisha Babu Sefu na yale maji nilotiwa mpaka pale sile sinki la kuchuchumali. Basi mimi nilikaa pale. Miguu nimenyosha, nimekaa kwenye sinki. Risha kinoma noma Babu Sefu. Mpaka nkasa kule chooni sitaki kutoka.
Kutoka
Maana nikitoka nikifika kitandani tu tumbo naharisha narudi tena.
tena.
Sasa mpaka nkaa siamini, au nikitoka kweli nitaenda kutulia sehemu. Nikasema da. Hasa hapo akili zanrudia, sema da, kwa nini ule unga nimeutupa mimi?
Unaweza kujuta.
Da, kwa nini nimeutupa ule unga ule?
Gramu 3 zote hizo.
Nimetupia nini ule unga ule?
Hela hiyo.
Da. Akili yanijia hivyo sasa, yani najuta mimi mwenyewe yani.
Mwenyewe.
Da, nikasema no sweat. Kweli naamka pale na najinawisha vizuri, naamka nafika kwenye kitanda tu tumbo la nguruma tena. Narudi tena kule chooni. Da, nikasema hii nyong'onyo hizo Babu Sefu sio mchezo, na yale maji nilotiwa sasa ndo yanazidi kunifanya mimi si yako mwilini, nazidi kuharisha. Da, basi nikarudi nikakaa kitandani pale. Mr. Lee kenda zake kazini. Kitandani alikuwa sikai na chupi na suruali. Naenda nakaa hivi hivi tu. Ndani niko peke yangu. Lakini nikisema nivae suruali tu sasa hivi naichafua. Sema hii jamani, ya matatizo gani haya tumejitumbukiza? Mimi mwenyewe najiuliza Babu Sefu, haya mashaka gani haya yaliokuwepo nayo haya? Mimi lini nitauacha unga huu? Akasema no sweat. Nikatulia pale kitandani Babu Sefu.
Sauti.
Nikatulia pale. Da. Akasema nitakwenda kweli kufuata unga, niende wapi nikafuate unga? Nikasema humu ndani humu hamna unga humu, humu ndani hamna unga humu. Unaambiwa nikaanza kufunua kapeti Babu Sefu. Funua funua kapeti ile. Kama hili, funua funua zulia kote kwenye kitanda nikale. Sina kwenda kwenye kona kama mwisho kule Babu Sefu, naenda kukuta foili. Nilifungua ile foili, ni pipe yangu ya zamani nilitengeneza pipe ya kupigia chesi. Ile pipe kuishika hivi kuifungua ile foili imenatana ile foili. Nikaifungua vizuri, kuifungua ile naikuta na unga umenata kibao wa kwenye pipe.
Pale pale unaomba, nikakimbilia kwenye kimeza nikakuta lighter. Nikachukua foil nyingine nikatengeneza pipe nyingine ile nikaikunjua karatasi. Nikaanza kuichoma ile. Nikapata moshi vizuri.